I have what is called acoustic. I don't talk about it much, but what I wanted to explain to you is that I have what is called acoustic schwannoma. This is a non-cancerous growth that's at the back of my brain. And what happens is, for example, every human being has 5 ventricles. If you show your hand, the 5 ventricles come streaming from the back of every human being. And my acoustic schwannoma presses against my third ventricle, which controls the nerves on the right side of my face. So this is what caused the right side of my face to get paralyzed. So it's not what people always assume is Bell's palsy. It's not really Bell's palsy, which is a different form of temporary paralyzation. It is an acoustic schwannoma. So I think it's a genetic condition from my mom's side, and it doesn't affect everyone in the family, but certain family members would get, maybe 1 in 5 family members would suffer from acoustic schwannoma. Members would get, maybe 1 in 5 family members would suffer from acoustic schwannomas. Some of the misconceptions: I'm an 18-year-old boy living in my father's house. I'm actually turning 40 years next year, and I am happily married for 7 years.
Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, Swaiba na kusalimu. Habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love, thank you so much for the support. Ni nyinyi mnyekao mjini. Anyway guys, kuna nini mjini? I'm sure kuna watu wameshindwa kuelewa. Ai, yani namna hii, yani imefika fikaje hadi tukafikia hapa, kwa sababu we, you people you don't fear. Yani hamuogopi karma nyinyi, hamuogopi kwa sababu mmesema anything for trending. Anyway guys, hey, for those who don't know what I'm speaking, yani kwa wale ambao hawaelewi kabisa, wanaona huyu mama amepindusha mdomo, mama amepindua mdomo, sijui wafikiria ni comedy, but let me tell you, you have to fear this generation. Kwa sababu yani hii generation ya saizi tunasema ati ni Gen Z peke yao ndio wenye hawana heshima ama hawana adabu, lakini kuna Gen Z ambao wako na adabu kushinda hata watu wengine wakubwa. Yani mtu mzima kabisa hadi ako na mtoto. Yani watu wazima hadi tumefika kiwango cha kwamba wanaume hadi wanafika kufanya hizi challenge. Yani nyinyi jamani hamuogopi. Kwa wale ambaye hawajasikia hii video ikianza, mmesikia tu vizuri Fidel mwenyewe akasemaje? Jamani, this is a condition. Yani hii ni ugonjwa, yani mnachekea ugonjwa. Eh? Hujafa jamani, haujaumbika, ungali hai, unapumua. Yani unapumua saizi unavyoongea, haujui cha, yani hujui kesho kutatokea nini. Ukilala ukiamka unashukuru Mungu. Maana saizi dunia saizi iko na mambo mengi, kuna magonjwa ambayo yanapata watu bila kujulikana. Yani ugonjwa ambaye ni genetic ni ugonjwa ambaye imetoka kutoka kizazi kingine hadi ikafikia kizazi kingine, na Fidel mwenyewe amesema ilitoka on the mother side, na si kitu ambayo hupata watu wote. Maana ukiangalia Winnie Odinga yuko sawa, ndugu yake marehemu pia alikuwa yuko sawa, dadake huyu mwenye yuko saizi yuko sawa. Imetokea tu ni Fidel peke yake alipata hii ugonjwa. Out of 5 unaweza pata ni mtu mmoja ambaye ameshikwa na hii ugonjwa. Ugonjwa wenyewe unaitwa acoustic prostronoma. Yaani jina ngumu kabisa, kama vile namna ugonjwa huu una affect mtu. Na wacha niwaambie kwamba huyu si kijana mdogo, huyu si mtoto. Fidel si mtoto mdogo, Fidel ni mtu mkubwa jamani. Ameoa miaka 7 in marriage, ako na watoto, watoto wake wako sawa kabisa, hawana hii ugonjwa. Wewe uko pale unafanya hii challenge, haujui watoto wako watakula nini. Wewe uko pale unafanya hii challenge, hata mali ambayo uko naye si ya, yani kiganjani mwako unahesabu kila kitu uko nacho. Mbele na nyuma ukiangalia kila kitu isha unahesabia hivi kwa mkono. Alafu umejieka pale unaenda kutusi mtu. Hii kama si matusi jamani, tuliita cyberbullying. Inaitwa cyberbullying. Na si mchezo, kwa sababu saa hizi hawa watu saa hizi wako mafichoni. Na yani ninavyorekodi hii video nakwambia this all hawa watu kwanza na huyu mama jana amerekodi video akiwa analia, anaomba msamaha hadi kwa huyu mtoto mwenye amesimama nyuma yake. Yani mama mzima wewe utaambia mtoto simama hapa nyuma tufanye hii challenge. Yani unatusi mtu ambaye anakushinda hadi na umri. Kisa na maana unataka content.
Jamani, content ikuwe ni wewe mwenyewe, content isikuwe watu, na usikuwe unaongelea watu kuhusu vibaya. Raundi hii nakwambia hawa wamekuwa ni yes. Yaani hawa wataenda kuwa funzo nzuri sana kwa watu, kwa sababu kila mtu anarekodi video yake akituma apology akiwa mafichoni. Jamani, naomba mnisamee, jamani, maisha yangu yako hatarini. Wewe na akili zako timamu ukaamua kumprovoke mtoto wa wenyewe ambaye babake amefariki. Yaani mtu yuko msibani analia. Wewe hutaki kulia na yule ambaye analia, unataka kulia kumwangalia maumbile yake jinsi alivyoumbwa na Mungu. Na mimi nawaambia kila siku jamani, usitusi wakunga, maana uzazi ungali upo. Hujui kesho utazaa nani, hujui kesho ni yapi atakayokukumba. Kwa wale ambao wanasema ati Oga Obinna alifanya hii challenge, mimi sijaongelelea Oga Obinna kwa sababu even Oga Obinna alikuwa anaongelea kitu kingine tofauti kabisa. Lakini hawa ambao ni miongoni mwa watu ambao wamefanya hizi challenge ndio miongoni mwa watu ambao wanadrag, wanasema hata Oga Obinna alifanya hii challenge, mbona haendewi? We, ukipatikana kwa shida jamani, kufa peke yako. Usitake kuingisha kila mtu kwenye shida zako jamani. Simu ni yako, bundles ni yako, time ni yako. We mwenyewe umefanya hiyo challenge, kufa kivyako jamani. Si kuenda kutajataja watu ambaye jamani wako kwenye shughuli zao wanafanya mambo yao tofauti. Maisha hubadilika jamani, kuna leo na kuna kesho. Huyu mtoto ambaye umemsimamisha nyuma, kizazi chake kiko vipi? Hata kama yeye mwenyewe ataishi akiwa sawa. Atakumbuka siku moja aliwahi fanya hii challenge, ama watoto wake watajua kama mama yao aliwahi fanya hii challenge, ndio maana mtoto wao ama mjukuu wake ametokea akapatikana na hiyo shida. Heshima jamani, heshima si utumwa jamani, heshimuni watu. Wewe unasimamisha huyo mtoto ambaye anasimama hapa nyuma akifanya hiyo challenge, ameambiwa fanya hivi na hivi na hivi, hajui hata yule ambaye anamtusi. Hajui ni kwa nini ameambiwa afanye hivyo. Kisa na maana ameonyeshwa tu video akaambiwa mama, njoo simame hapa nyuma, alafu tufanye kama vile huyu mdomo imefanyika hivi. Unafanya hadi watoto wadogo wanaanza kukosa heshima kwa watu wakubwa. Yaani wewe ambaye unafaa uwe na maadili mazuri, uonyeshe watoto heshima na adabu, wewe ndio miongoni mwa watu unachukua simu, unarekodi, unasimamisha mtoto pale. Haya, nikuulize. Wewe unafanya vile, je, kifo kikukupata? Kifo kikikupata, maana wale walikuwa maombolezo. Wako maombolezo, hakuna mtu anaangalia mdomo wa mwingine, wako katika hali ya kuomboleza. Wewe uko pale hauombolezi, uko katika hali ya kuangalia mambo ya mdomo. Hebu nikuulize, kifo kikikupata kule kwenyu, unajua saa hizi watu wanaona ni mchezo, lakini hawaelewi yani uzito ambayo hiyo familia imebeba, kupotezewa na mtu wao ambaye ni mpendwa. Na wewe hata una haya, mtu ambaye analiliwa na nchi mzima mpaka na dunia mzima, analiliwa na kila mtu, wewe unaenda unachukua nini simu yako, una record, una provoke hiyo mtoto, na mtoto yuko msibani analia babake. Niulize, koti gani itakusimamia wewe? Lawyer yupi atakusimamia wewe mama? Maana saizi tumeambiwa kama si milioni 2 basi nenda kule ukale maharagwe. Maana saizi si mchezo. Na wale ambao wanafungua tu account hawajui kutumia hizi TikTok jamani, wako na shida. Maana saa hizi kila mtu anataka trend. Sasa wewe ulifanya hiyo video ukatrend. Na ndio maana wanaambiwa kila siku jamani, angalia una trend kwa njia gani. Uta trend kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya. Haya, umepata hizo views zinakupeleka wapi? Familia yako saa hizi wanakupigia kila saa masimu, uko sawa, uko sawa mama, uko vipi? Kwa sababu maisha yako yenyewe tayari yashakuwa at risk. Wewe mafichoni kila masaa unaogopa. Alafu hauoni uchungu hadi mama, yani uzito ambaye huko ni vile Mama Ida alitokea na akasema, "My son, I love you so much. I have seen many people mocking and making fun about your appearance and mocking you for battling a disease. I forgive them and may Almighty God intervene." Yani hiyo tayari jamani, nakwambia hicho ni kichapo cha Mungu. Maana huyu mama aliyezaa huyu mtoto, yani mama Ida Odinga, anaangalia hivi kwa mtandao vile nyinyi, yani vile wewe mama, wewe mzee, wewe kijana, unafanya unamock mtoto wake. Anakuambia nakuachia Mungu. Acha nikwambia hakuna kitu mbaya kama mtu anakuambia nakuachia Mungu wewe. Maana akishakwambia hivyo amekusha surrender kwa mikono ya Mungu. Ni wewe na Mungu. Kichapo ambacho Mungu atakupatia, ghadhabu ambayo Mungu atakupa jamani, hata shetani mwenyewe akisimama hivi anashtuka. Familia zenyu nyinyi wakiangalia mtandao vitu zenye ambazo mnafanya nyinyi, wanawachukulia vipi? Hata kwenye hizo familia zenyu hakuna familia haikosi walemavu jamani. Tuongeeni ukweli, kila familia, hata kama si wewe, kazini yako si kazini yako, kuna mtu katika familia yenyu ambaye ana ulemavu.
Si kila watu, familia zote ati ziko sawa. Na kama familia zote ziko sawa, shukuruni Mungu. Lakini ulemavu si ati tu ni ulemavu wa appearance. Ulemavu ni kwa aina nyingi jamani. Hasa uko pale unasema, kwetu sisi tulizaliwa tuko salama, kila mtu yuko salama. Una provoke yule mwingine. Familia ya kwenyu, watu wa kwenyu ambaye kuna mmoja ambaye ni mlemavu, akikuja akisikia, hey, huyu anatafutwa kisa na maana alifanya hivi, una create enmity. Wanaanza kukuchukia tayari. Kwa sababu wana feel the pain. We umepata hizo views, umegain hiyo fellowship, followers, umepata hiyo fame and everything, lakini heshima yako jamani imepotea. Wamama wenzako mjini kijijini wakikuangalia wanasema, huyu mama achana na yeye, watoto wake wasitembee na watoto wetu. Mambo si kama kitambo jamani, saizi mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Jamani, tumheshimuni Mungu, heshimuni Mungu kwa kila jambo unachofanya. Simu ni yako, bundles ni yako, muda ni wako, lakini heshimu nani? Heshimu Mungu. Maana Mungu aliyefanya yale maumbile akawa namna hivyo, amemuweka, ana heri yeye, mdomo umepinduka lakini ako hai. Anashukuru Mungu maana yeye kwake ashajikubali. Na ndio maana naambia watu wengine, hawa watu wenye ambao wako na haya magonjwa jamani, hawafi sababu ya magonjwa, wanakufa sababu ya depression ambayo watu wenye wako hai wanawapatia. Wewe uko mzima, unamprovoke yule mtu ambaye ni mgonjwa, unamfanya ana fall into depression, anajiona ni kama hana maana. Lakini ukipata ile huruma, uwe na ile utu, umsupport yule mtu, unamwambia jamani utakuwa sawa, maana mtu mwenyewe ashajikubali hali yake. Wewe ni nani jamani unaenda kumchekelea? Wewe ni nani? Kwa sababu hii dunia hatuishi milele, kuna leo na kuna kesho. Wamchekelea huyu kilema kisa na maana ni mdomo, na kesho wewe kikikutokea hujui ni wapi kitakutokea, maana huwezi jua ni lipi litakutokea. Utalala utaamka, huwezi jua ni yapi yatakutendekea wewe. Huwezi jua ni yapi yatakutendekea. Lakini nakwambia mambo yamezidi kubadilika, kwa sababu kipindi hivyo tu, wakati tu Mama Ida aliandika huo ujumbe, basi Akothee akatokezea. Maana Akothee yeye ni nonsense, alisema mimi siwezi kaa chini niangalie vitu kama hizi zinatendeka. Hawezi kaa chini na akaangalia na akasema, so this generation lack exactly what? Yaani hii kizazi cha saa hizi jamani kinakosa nini? Sense of empathy or misuse of gadget. Yaani hamna huruma nyinyi, ama ni matumizi ya simu na hizi vitu zingine zimewapotosha. Yaani ukipata tayari smartphone unaona ushafika mbinguni. Unataka upost kila kitu ambacho hata kieleweki. What's wrong of upbringing? Yaani wewe ulikozaliwa na ukalelewa, malezi gani umepewa wewe mama mzima saa hizi unaamua kufanya challenge kama hii badala utafutie watoto chakula? Unawafunza nini watoto wako? You have made us come out of mourning to mothering. Yaani watu wako kwenye maombolezo, inabidi waache kuomboleza, waanze kuwaongelelea nyinyi, kuwaelezea mnachofanya si kitu cha maana sana. Mama, you forgive them as a mother. I will take it up. I will take this head ahead and even beating and disabled on the street. Hao ni watu wenye wakikutana na wale walemavu street, wanawaibia hadi chakula, wanaibia hadi pesa. Ogopa sana hawa watu wenye walifanya hizi challenge jamani, mimi nawaambia. Ogopeni sana hawa watu wenye walifanya hizi challenge. Maana hawa ndio wale watu hupora hawa walemavu. Hawa ndio watu wenye upora wale walemavu kwenye barabara, kwenye street. Hey! Anaangalia hivi anaona huyu hizi nikimnyang'anya hizi pesa haizi kimbia kanishika, maana we kitambo anyanyuke kutoka pale chini nishafika. Ndi hawa jamani. Hey. These children must face the law and learn to live normally in the society. Leave this for me and I am on it. See you this afternoon. I'm telling you. Mama Ida Odinga alivyopokea huu ujumbe. Unajua Akothee ni mtu mwenye ako so much close na familia ya Ida Odinga sana kabisa. Yaani close sana. Babake Akothee ni family relative. Yaani wale watu ambaye ukiwa na shida basi ni kama mimi niko na shida. Na ukijua Akothee ameingia mahali jua basi kumeharibika. Maana ndio ifikia watu saizi wanakimbia wakiomba msamaha. Siku nzuri nakwambia. Na sheria imesema itachukua mkondo wao. Kama hauna milioni 2 nimekuambia jamani, anza kuandaa kula maharagwe kule ndani. Shimo la Tewa wewe ushafika, uende ukaanze kuvaa nguo za kunguru. Kwa sababu huwezi kaa chini ukaanza kutusi watoto wa watu namna hiyo na ufikirie maisha yatakuendea vizuri. Unaenda ukafurutia mdomo wako kule police station kule ukakutana na lawyer na ukapelekwa Shimo la Tewa ukila maharagwe ukivuruta mdomo.
Alafu jua kule Shimo la Tewa maabusu nayo huuliza watu uliletwa huku ndani kwa sababu kisa na maana. Wale mabusu wanakuanga na roho mbaya, wanakuambia sasa kitu kama hichi na wewe naye ndio uliona ufanye. Maana kule unapata watu wameua, watu wamefanya nini, wameiba. Wewe ujinga huu unakupeleka Shimo la Tewa, utatandikwa na wale mahabusu, utapenda. Utatandikwa na wale mahabusu, hautaamini. Sasa hizi hata ukichukua video yako una rekodi, unalia, unatoa makamasi, unafanya nini? Kumbuka side effect. Wakati wowote unachukua video kurekodi kitu, kumbuka wewe ukifanywa vile utasikia vipi, ama mwanao akifanywa vile utasikia vipi. Hivyo hivyo mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Anyway guys, nipe maoni yako from the comment section. From me to you, I love you so much. Thank you so much and keep on subscribing. Road to 1K. Bye bye.